Niwaambie, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana maono ya mbali sana na dhamira yake ya dhati kabisa ya kuwafanya Watanzania kwenye miji mnayoishi kuwa ni miji endelevu na inayoweza kuvuta wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili amesema kwamba anaendelea kuboresha maliasili zetu ili tukuze utalii. Mbeya, swala la utalii nataka liboreshe zaidi. Hapo uwanja wa ndege nadhani wote mnajua, na wala mjui ambao mjui, tayari tumeshajenga njia pana kabisa. Uwanja wetu wa ndege umeongezwa urefu kuruhusu midege mikubwa kutoka nje ya nchi kuja kutua hapa hapa Mbeya, na tunajenga hiyo kwa lengo la kuvuta masoko ya nchi jirani, Kongo, Zambia, Malawi, walete mindege yao pia kupitia Tanzania, na huko Tanzania uwanja wa kutua ni Mbeya jiji. Mbeya oye! Lakini pia unaweza kujenga uwanja ndege zikaja mchana tu. Tumekamilisha zoezi la kuweka taa pembeni mwa uwanja ili ndege zitue wakati wa ukungu ambao unatusumbua sasa. Ziko ndege zinakuja zinarudi kwa sababu ya ukungu. Zile taa zikishawashwa hakuna ndege kurudi tena kwa sababu ukungu, barabara itakuwa inaonekana. Lakini tunataka pia ndege hizi zitue na usiku wa manane. Wana Mbeya, mtafanya biashara, mtaenda kokote duniani, mtarudi nyumbani hata saa 8 usiku utatua. Mbeya oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mnataka nini wana Mbeya? Ruti za usiku zimeanza? Rudia tena Mheshimiwa Mkuu.
Ruti za usiku zimeshaanza na tunaendelea sasa.
Mbeya oye! Karibu mwezi tumeshaanza. Sasa nataka niwaambie kitu. Tumekamilisha lile jengo la abiria la kisasa. Bilioni 14.1 ziko pale. Leo hii nimepita pale. Tumeshafikia asilimia 96.